Wakristo, warokore na waumini wengi duniani siku hizi tulizo nazo wanashindwa vita wanayopigana kila siku kwa sababu wanatumia maji ya upako. Wanashindwa katika vita yao kwa sababu wanapambana katika nyama na damu kwa kutumia maji ya upako kutoka kwa nabii. Wanashindwa vita hii kwa sababu wanapigana katika nyama na damu kwa kutumia mafuta ya upako wanayopata kutoka kwa manabii. Wanashindwa katika vita hii kwa sababu wanatumia chumvi ya upako kutoka kwa nabii au mitume wao. Wanashindwa katika vita hii kwa sababu wanatumia vitambaa vya upako wanavyopewa na manabii zao. Wanashindwa katika vita hii mpendwa, ambayo ni vita endelevu ana vita kali katika maisha ya yeyote ambaye anamfuata na kumwamini Yesu mpendwa, kwa sababu wanatumia maneno ya wanadamu na kuyasikiliza na kuyafuata maelekezo ya wanadamu. Na ndio maana mpendwa, wewe kama unaona wewe umeshindwa, shetani anakunyanyasa, shetani anakutesa, unaona kama wewe kweli hauna tena maisha ya namna yoyote, ni kwa sababu mpendwa, wewe haujui vita unayopambana au unayotakiwa au vita ulionayo niseme, yani unataka kupambana vita ya namna gani? Au wewe vita yako ni vita ya namna gani mpendwa? Maana wengi wenu mnapambana au vita mnayoifanya ni vita ya nyama na damu. Unaona mnapigania vyeo, umaarufu sana, kujulikana, kupata heshima, kupata cheo, madaraka na nini, vitu vya namna hii. Mnakimbilia utajiri, mnakimbilia kubarikiwa, mnakimbilia kuinuliwa, mnakimbilia vitu vya ulimwengu, na mnaupenda ulimwengu hata kuliko mnavyompenda Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu, ambaye kwake tunapata wokovu, tunaipata njia, tunapata kweli na uzima wa milele. Pendwa, ninakuletea ujumbe wa leo ili kwamba wewe uweze kushinda vita tulionayo. Asije akakudanganya mtu kwamba Yesu alishinda, kwa hiyo vita ilishaisha. Vita ni endelevu, vita ni endelevu mpendwa. Haleluya! Kwa hiyo lazima ujiandae, ujue silaha na zana ambazo umepewa na lazima uwe nazo mpendwa, siku zote na wakati wote. Ndio maana ninakuletea ujumbe huu katika siku ya leo. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa na wewe mtazamaji unayenitegea sikio katika siku ya leo, popote pale ulipo na unapochukua muda wako na nafasi hii kuweza kusikia maneno ya Mungu. Mpendwa, kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Nami napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Siku zote tunamhubiri Yesu Kristo. Nami napenda pia nichukue nafasi hii na kutumia mwanya huu mpendwa kukushukuru sana kwa kuwa wewe umechagua kumfuata Yesu. Umechagua kupata Yesu zaidi ya vitu vyote katika maisha haya. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nami ninakutamkia baraka na ushindi mpendwa, uendelee kuwa jemedari, uendelee kuishi maisha yanayomtukuza Baba yetu wa mbinguni. Maisha ambayo yanampendeza Kristo Yesu, maisha ambayo sio ya kuwafurahisha wanadamu, bali umfurahishe Mungu peke yake. Pendwa, ninakushukuru sana na ninakwambia kwamba usikate tamaa, usife moyo hata sekunde moja, maana unajua mapito ni mengi. Najua unaweza kuwa unapitia mengi au umepitia hata mengi kwenye maisha yako, lakini siku ya leo ninakuletea faraja, ninakutia moyo, ninakupa faraja kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo hayo yote utayashinda, maana yeye alishashinda, na wewe pia amekupa mamlaka Mamlaka juu ya pepo wabaya, amekupa mamlaka juu ya magonjwa ya kila namna mpendwa. Kwa hiyo haijalishi ni nini, ni hali gani, ni tabia gani, kumbuka alikuja Yesu Kristo ili kwamba wewe na mimi tuwe na uzima. Akasema tena ni uzima sio wa kila namna, anasema ni uzima tele. Kwa Kiingereza wanasema abundant life, yaani maisha ambayo kabisa ni maisha ambayo ya kutosheka, maisha ambayo mpendwa wewe hatakuwa muhitaji au mtu ambaye hawezi chochote. Kwa hiyo kaa ndani ya Yesu Kristo, lakini ukumbuke kwamba yule mwovu shetani yeye amekuja na Ayub amekuja, au yeye anasema yule jambazi, yule mwizi au Yesu mwizi yule anakuja, anasema kuiba, kuiba na kuiba, kuharibu na kuua mpendwa. Na ndio maana unapoona mambo unaharibikiwa mambo, lazima ujue kutumia mamlaka ulionayo mpendwa. Hii ni sehemu ya pili ya ujumbe ambao nimeshakuletea, ambao unasema vita kali ya wafuasi wa Kristo. Yaani hii ni vita kali, na aina ya vita hiyo ni vita gani? Vita ambayo wewe unapambana nayo wewe kama mlokole, wewe kama mtu anayemwamini Yesu Kristo mpendwa, lazima ufahamu wazi kwamba kuna vita endelevu ambayo unapambana nayo mpendwa. Katika sehemu ya kwanza, kumbuka tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, tulianzia mstari wa 10 tukaishia mstari wa 13. Kwa hiyo leo nitaendeleza mstari wa 13. Nitakuonyesha mpendwa, maana tayari tulishaongelea vita ambayo wewe na mimi tunapambana nayo kama wafuasi wa Yesu Kristo, followers, waumini, wafuasi wa Kristo Yesu. Kuna vita ambayo ni endelevu. Sasa vita tulishaiongelea kwamba sio vita ya nyama na damu, bali ni vita mpendwa ambayo inatokea katika ulimwengu wa roho. Na inasema kwamba hapo mpendwa, unapambana na maadui wakubwa sana wenye nguvu kweli kweli, kwa kumaanisha kwamba ukiwa wewe peke yako, yani hauwezi hata siku moja. Ndio maana nakwambia siku ya leo unamhitaji Yesu Kristo, maana maadui ambao unapambana nao, anasema hivi, unapambana na falme, yani falme ndio unapambana nazo. Haijalishi wewe ni mtu wa, yani hauna cheo, yani wewe unaona kwamba wewe sio mkubwa wala sio wa nini. Kama unamwamini Yesu, kama wewe unamfuata Yesu, kama wewe sio wa dini, maana siku hizi kitu kinachoua maisha ya wengi, kinachowaharibu ninyi ni udini ambao umejaa ndani yenu. Ukisema kama kwa mfano mimi ni Mpentekoste, yani kisha mimi ni Mpentekoste, tunanena kwa lugha. Mimi ni Msabato, tunaitunza Sabato, tunajua Sabato. Mimi ni Mroman Katoliki. Roman Katoliki ni mama wa dini zote. Watu wanasema Ukristo ulianzana na Roman Katoliki. Go to hell, that is so demonic. Huo ni ushetani uliopitiliza. Ukristo mpendwa, mimi ninaposikia neno Ukristo namuona Yesu, namuona Kristo, namuona mkombozi wetu, namuona mwokozi wetu Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Roman Katoliki tunaongelea tawala ana milki ya ile Roman Empire, na hapa hakuna Yesu mpendwa. Kwa hiyo watu wamesha yani hawaelewi, wanafuata historia. Unashaona hata wahubiri wenu wamesoma historia, wanajifanya wao ni wasomi sana, waerevu sana, ujuzi mwingi. These are the last days. Hizi ni siku za mwisho. Maandiko matakatifu yanasema wazi mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Ujuzi mwingi sana, wasomi wengi sana wanadhani nimesoma, nina degree, nina masters, nina bachelor kwenye theolojia, nina masters tayari, nina PhD 7. We do not care. We do not care. Hatujali hayo. Tunachojali ni Roho wa Mungu. Wewe unamhubiri Yesu au unajitangaza mwenyewe? Unamhubiri Yesu au unajitangaza mwenyewe? Wapendwa, dunia hii imefika mahali pabaya sana. Wakristo, waumini wengi, waenda makanisani wengi, walokole wengi, yani hawajui hata vita ambayo wanapambana nayo. Yani ni watu ambao hawawezi hata kupigana kwenye vita hii. Hawamjui hata adui. Lakini sasa amekwambia hapa, maadui ambao unakabiliana nao ni falme Amesema falme, sio moja, amesema ni falme, kwa sababu kwenye ufalme wa giza hapa kumetengenezwa falme nyingi za aina mbalimbali, na ndio maana unaona shuhuda za watu wengi, anakwambia mimi nilikuwa mkuu wa wachawi wote Afrika. Anakuja mwingine anasema vile vile, kwa sababu shetani ametengeneza falme nyingi huko. Kwa hiyo mpaka wanachanganyikiwa wao wanaomtumikia shetani. Yeye anaona alikuwa wa kwanza kwa shetani, na kumbe kuna mwingine tena. Kwa hiyo hizo ndio falme unapigana nazo, hata falme za duniani hapa hapa duniani. Hawa watawala ambao unaona wana promote ushoga, gayism and lesbianism, mambo ya namna hii. Watu ambao wanakuambia toa Yesu, hatutaki mambo ya Mungu, toweni sisi. Wanajiona wao ni taifa kubwa sana. Yaani wanadamu eti ana cheo, ni rais, eti ni waziri mkuu, eti ni amri jeshi mkuu, anaona kama yeye ni utakufa kama mende, utakufa kama sisimizi. Pendwa, mimi siogopi mwanadamu. Sijaona mwanadamu yeyote hapa duniani mwenye thamani kuliko mimi mwenyewe. Sijaona mwanadamu yeyote hapa duniani, nasema hii kwa uhakika mpendwa, sioni binadamu yeyote mwenye thamani kuliko binadamu mwingine yeyote hapa duniani. Cheo chako, usomi wako au nini na nini, mpendwa, haikufanyi wewe kuwa mwenye thamani kuliko binadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu hapa duniani, kwa sababu yeye aliyetuumba sote ametuumba kwa kiwango kile kile mpendwa, ametuumba kwa thamani ule ule. Kwa hiyo hujatupita thamani. Hayo mengine unajiongezea ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe binafsi. Utasema wewe mbona unatukosea heshima, unatukosea heshima. Ndio maana mnakuwa matapeli na wanyanyasaji wa watu. Unacho eti mimi ni heshimu, ni rais, unafanya unabugi everywhere. Mambo unayotufanyia ni ya kijinga kijinga. Eti watu wasiseme, wanasema oh, kama wewe ni mhubiri usiseme mambo ya siasa. He? Na mimi ni nani? Naishi kwenye dunia gani? Yaani nione maovu nikodoe macho tu kama shetani, ana mimi niseme namtumikia Mungu. Mungu mpendwa ni kila jema linaloweza kuongelewa hapa duniani. Ovu lolote tunaloliona ambalo linamtesa na kumnyanyasa na kumfanya aumie na kutabika mwanadamu mwenzako, wewe ni shetani na umejaa shetani. Haijalishi wewe ni rais wa nchi gani, kiongozi wa taifa gani, una mamlaka gani, umepewa cheo gani na mtu gani. Pendwa, wengine hatuogopi, maana injili hii inatuambia lazima uwe tayari kufa. Pendwa, hatuko hapa kutishwa na mwanadamu. Unanitisha na mimi nakutisha kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu Yesu naye mhubiri kwako, akija mpendwa, ndo utaisoma namba, utaelewa kwamba wewe ungejua siri hii ambayo sisi wenyewe tumeshaifahamu kwamba Yesu ni vyote katika yote. Mpendwa, hatuhitaji haya dunia kuliko tunavyomhitaji Yesu Kristo. Na ni warokole, ni waenda makanisani wachache wanaosema au wanaotumia kauli kama hizi kwamba mimi asihitaji ya dunia kuliko ninavyomhitaji Yesu. Kwa lugha nyingine, ninamhitaji Yesu Kristo kuliko vitu vyote katika dunia hii. Lakini Wakristo wengi waenda makanisani, mnahitaji mambo ya dunia kuliko mnavyomhitaji Yesu Kristo. Na ndio maana mnanunua maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako, udongo wa upako, sijui vitambaa vya upako, nini vya upako, vyote vya upako, vile vya upako. Wewe mwenyewe unajua naongea na wewe. Sasa mtashindwaje kupigwa vibaya sana na mwovu shetani? Ndio maana hauwezi kushinda vita hii mpendwa. Maana amesema vita hii mpendwa ni dhidi ya nini? Amesema hapa falme, amesema mamlaka, akasema juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amekutajia maadui wangapi? Amesema falme, akasema mamlaka. Si hao watu wanaotuongoza hao hawa. Ukiwa kwa mfano nchi hizi za Amerika mfano, au hata Ulaya, tuseme tu kwa ujumla nchi nyingi za magharibi, au ukihubiri Yesu mitaani, sema ambapo kuna watu wamezoea uchafu wao, dhambi za kila namna, utaona polisi wanakuja wanakuambia, wewe toa spika zako, ondoka, unawaletea watu fujo. Unasikia? Unapomhubiri Yesu wanakuambia ni fujo. Sio kwamba ni nchi za magharibi tu, hata mataifa mengi ya Afrika, ya kibara la Asia na nchi nyingine zote duniani.
Wakiona unarindima na Yesu, naambia wanadamu, mnaenda kuzimu msipompokea Yesu, msipoacha maovu, mkatubu, mkatenda mema, tuibadilishe dunia iwe paradise ya Mungu. Haleluya, paradiso ya Mungu. Wapendwa, tuache dhambi, acheni ushoga, acheni ulevi, acheni uzinzi, acheni uasherati, acheni uchawi. Tunakemea maovu haya. Mungu hapendi muishi maisha namna hii. Watakwambia wewe toa, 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 toa. Wanakuja kabisa polisi, wanakusanya, wanakwambia tutakupeleka kituo cha polisi au tukuweke lock up kwanza kidogo. Utuambie kwa nini unapigia fujo watu hawa. Unaona? Yaani kumhubiri Yesu ni fujo. Hiki ndio kizazi tulicho nacho cha Sodoma na Gomora. Watu kuwahubiria Yesu wanasema ni fujo. Yaani watenda dhambi. Yesu anarudi, mimi nawaambia leo. Wewe unayemkataa Yesu, nakwambia Yesu anarudi leo. Yesu anarudi kesho. Yesu anaweza kurudi kesho kutwa. Yesu anaweza kurudi wiki ijayo. Yesu anaweza kurudi muda wowote na saa yoyote. Hakuna anayejua. Na ni wewe mpendwa, maisha yako yanaweza kumwagika chini kama vile maji. You are done. Sasa uko tayari mpendwa? Kwa hiyo sasa mpendwa, acha kutangatanga. Unajua hivyo mnavyokimbilia kwa mitume na manabii. Nabii kutoka Nigeria, mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria. Sijui na anakuja ni jamaa lenyewe. Ni vitambaa tu hivi, mnaanza kurukaruka kama mamende na nini, kama pants. Akifanya kitambaa hiki, anafanya mkono, anapiga mguu hivi, watu mnaruka, mnaangukia huko. Mnasema mtu huyu ana upako kweli kweli. Upako. Upako wapi? Hamuoni shetani. Mtu anahubiri injili, hakemei dhambi, hamusemi Yesu, hamtaji Yesu. Unasema ni mtumishi wa Mungu kweli aliye hai, Baba yetu wa mbinguni, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Wapendwa, tufahamu vita tulionayo, maana amesema hapa, anasema vita hii mpendwa, kwamba wewe kuweza mpendwa, hapa amesema hivi, amesema vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za Ibilisi. Alishakwambia kwenye ujumbe uliotangulia kwamba hila za mwovu shetani au za Ibilisi, pendwa, ni hii, anakuja anawaletea mawazo ya utajiri, kufanikiwa na kutoboa na kubarikiwa. Kama wewe kwa Afrika unadhani Mungu kutendea muujiza mkubwa ni wewe kukupa visa ya kwenda Canada au visa ya kwenda Marekani au visa ya kwenda Uingereza, Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji, sijui Ureno, Hispania, you name them, au kwenda Urusi, China, Bangladesh, Pakistani, kwenda India, kwenda China kuchukua mzigo. Mungu akupe visa na kibali na utajiri, uwe tajiri wa kwenda kufanya vitu kama hivyo. Hizo ndio tunasema hila za mwovu shetani, kwa sababu ninyi anawafanya mkose akukiona au kuona kile ambacho kiko ndani ya kumpata Yesu Kristo. Wengine hila za mwovu Ibilisi ni huo umaarufu wenu wa kujulikana na kuonekana watu bora, wastaarabu sana, wahubiri wastaarabu na wasomi mliobobea, mnajiona wenye vyeo na mamlaka na watu wenye hekima zao na heshima zao. Pendwa, hizo ndio hila za mwovu shetani. Wewe utaka kubarikiwa na kuinuliwa, kupata utajiri wa haraka sana, hizo ndio tunaongea. Mpendwa, vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mpendwa uweze kuzipinga hizi au hii hila ya mwovu Ibilisi au ya mwovu shetani. Na kama wewe hujavaa silaha zote, unajua ninyi mnavaa silaha nusu nusu, au unakuta kichwa kiko wazi nje nje, au wewe Yesu nataka tumuone ndani, haonekani nje. Wapendwa, hapo ndio shetani anawachezea sana. Nimekwambia maadui ambao unakabiliana nao, amesema ni falme, amesema ni mamlaka, akasema ni wakuu wa giza, ana majeshi. Amesema wakuu wa giza, na pia akasema na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pendwa, atuendeleze ule mstari wa 13. Akasisitiza akasema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa Mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa. Anasema kwanza, silaha ya kwanza hapa amesema mpendwa, amesema kujifunga kweli. Unajua kweli ni nani? Hapa tunamuongelea Yesu Kristo. Yesu Kristo mpendwa. Wewe anasema mpendwa, wewe ukiwa umefunga kiunoni kweli kweli, na kweli hauwezi kupatikana, hauwezi kuongelea ukweli, hauwezi kusema kweli, huwezi kuongea neno kweli kama hauna Yesu Kristo. Na ndio maana ukiona mahakama zetu, our legal system in many countries, katika mataifa mengi duniani, mfumo wa mahakama hautoi haki kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Yesu. Wa mahakimu wenyewe wale majudges kwenye mahakama, wao wenyewe wanamtumikia shetani, wao wenyewe hawajampokea Yesu. Sasa wewe hiyo haki au hiyo kweli unayosema kwamba itatendeka pale, utaiona wapi mpendwa? Kwa hiyo ndio hivyo anasema ujifunge kiunoni kweli, akasema hivyo. Anaendelea kusema kwamba, na kisha akasema hivi, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Hii inaitwa a breastplate, kwamba ya haki. Haki kwa Kiingereza wamesema righteousness. Kwa hiyo maisha matakatifu. Pendwa, kila unachofanya, tunapoongelea utakatifu hapa tunaenda kwa Yesu. Kwa Yesu mpendwa, kuishi maisha ya haki, ya maisha ya haki. Wewe unasema haki za binadamu. Tunaongelea haki, lakini hii haki inaongelewa hapa mpendwa, katika ulimwengu au wa kiroho hapa mpendwa, maana ni vita tunaongelea, ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Tunaongelea kuishi maisha matakatifu, maisha yanayomtukuza sio mwanadamu, yanayomtukuza Mungu mpendwa. Usiishi au usitende kwa kuwafurahisha na kuwapendeza wanadamu, bali Mungu siku zote, siku zote mpendwa. Akasema kwa hiyo, na hiyo anasema iwe kifuani mwako mpendwa. Kifuani mwako mpendwa. No, amesema kuvaa dirii ya haki kifuani. Najua mfano mzuri, nikupe mfano mzuri wa hii dirii kwamba uijue. Kama ushaona mfano wa vile Goliath na Daudi walikuwa wanapambana pale. Goliath alikuwa na ile kitu aliyoweka hapa mbele kumlinda hapa kifuani, yani kwa silaha zozote au chochote atakachotumia, yani asiweze kupatwa kifuani, yani amejikinga hapa kwa mbele. Sasa na wewe amesema hiyo ambayo unatakiwa kufanya hivyo, maana hizo ni sehemu ambazo hazitakiwi ziguswe kifuani mpendwa. Kwa hiyo amesema na wewe, hiyo ndio aina ya silaha ambayo unatakiwa uwe nayo, ambayo ni dirii. Amesema ni haki, amesema ni haki, ni haki mpendwa. Acheni huo uovu wenu, acheni matendo maovu wapendwa. Atuishi maisha matakatifu siku zote. Kwa hiyo Goliath alikuwa na ile amejikinga mbele hivi, lakini kwa kuwa silaha ambayo alikuwa anatumia Daudi ilikuwa ni silaha ya Mungu. Haleluya! Yaani adui zetu tukitumia silaha sahihi ambazo ametupa hapa Mungu, pendwa, mwovu shetani hata awe amejikinga, ana protection gani? Hawezi akasalimika. Na ndio maana Goliath japo alikuwa na ile dirii yake ameweka hapa kifuani mbele, amefunga na ameachia kauso fulani. Mpendwa, silaha ya Mungu haikosi target. Hawezi kukosa target. Ukilenga tu silaha ya Mungu lazima imtwange adui wa kweli, wa kweli. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, umevaa silaha ya kweli. Maana amesema vaeni silaha zote za Mungu. Ameanza na kusema kweli, akasema haki kifuani mwako, dirii ya haki. Amesema dirii mpendwa, dirii ya haki kifuani. Akasema nayo miguu yenu ifungiwe utayari tupatao kwa injili ya amani. Hatuwezi kuongelea amani kama hakuna Yesu. Injili ya amani mpendwa, hapa tunamwongelea Yesu Kristo, sio hizo injili zenu ama mapato, kutoboa, kufanikiwa, kuinuliwa, sijui kwa watu wakubwa, watu wenye heshima, watu wenye vyeo vyao, Mambo ya namna hii. Pendwa, mtapotoshwa. Shetani atawanasa vizuri sana, tena kwa urahisi sana. Kwa hiyo ndiyo maana siku ya leo mimi nakuletea ujumbe huu, maana watu wengi warokole, waumini wengi, unaona mnawaamini manabii mpaka unapiga magoti, ndio baba, oh, sema baba, ndio, oh, ndio napokea. Unapokea nini? Wewe hauna silaha, haujavaa silaha zote. Neno la Mungu limekwambia zivaeni silaha zote. Kwa hiyo wewe kwenda kupokea maji, ule ni ushirikina. Maji ya upako ni ushirikina. Chumvi za upako ni ushirikina. Udongo wa upako ni ushirikina. Unisikize vizuri. Vitambaa vya upako ni ushirikina. Udongo wa upako ni ushirikina. Hayo yote mnayoenda kupokea kwa manabii zenu hayawezi kuwalinda na dhidi ya maadui zenu. Shetani atakutwanga, atakukanyaga, baadaye wewe kumkanyaga shetani. Unajua watu wengine ukisema kukanyaga shetani, hawa wanasema wote mkanyagaji shetani. Tumepewa mamlaka ya kumweka shetani where he belongs. Shetani anastahili kuwa chini ya miguu yako. Hata siku moja shetani asikae. Kwa kumkanya, lazima unapopita umpitie shetani. Mkanyage, mhubiri yeyote atakayekwambia wewe hauna mamlaka ya kumkanyaga shetani, mwambie huyo anamtumikia shetani huyo. Maana wewe ukiwa ndani ya Yesu mpendwa, sio kwamba ni kwa uwezo wako, sio kwamba ni kwa nguvu zako. Ndio maana nimetangulia kwa kusema kwamba maadui tunaokabiliana nao pendwa ni maadui wakubwa sana. Maana nimesema ni wakuu. Amesema ni falme. Amesema ni mamlaka. Amesema ni wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaona kwamba maadui zetu peke yetu hatuwezi, peke yako hauwezi, peke yangu siwezi, lakini ukiwa na Yesu pendwa, Yesu juu, shetani chini, Yesu juu, shetani chini, Yesu juu, shetani chini, chini ya miguu yetu. Lazima usipomweka shetani anapostahiki kukaa chini ya miguu yako mpendwa, atakucheka, atakutwanga. Wana unakubali kutembeaje na shetani hivi? Unacheka naye. Shetani anaweza kuwa hiyo rafiki yako. Kwa hiyo usione aibu kumwambia ndugu yako, rafiki yako kwamba shetani toka ndani ya maisha yangu. Maana watu wanadhani kwamba watakaa hapo wasubiri au watamuona shetani akija uso kwa uso, wamuone ndio wamuone na mapembe, labda na mkia sijui na mikia mingi sijui nini na vitu kama hivi. Hapana, shetani pendwa, vita yetu sio ya nyama na damu. Amesema ni katika ni vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani hawezi kumuona physically. Anakuja akupitia mtu yeyote. Anaweza kawa ni kiongozi wenu, yani naongelea mchungaji, askofu, awe ni padri wenu, askofu wenu, awe ni papa wenu, awe ni mwinjilisti, awe ni mhubiri, awe ni mama yako, awe baba. Anaweza kuwa baba yako, dada yako, shangazi yako, mke wako, mume wako, watu. Shetani anaweza kupitia mtu yeyote. Na ndipo pale shetani, pale Yesu alimwambia Petro, toka nyuma yangu shetani. Wewe unaweza kusema, mbona Yesu atumia? Yaani anamuita Petro kama ni shetani. Hapana, yale maneno yaliyotoka yalikuwa ni shetani anaongea kupitia mtu yule. Kwa hiyo na shetani anaongea kupitia jamaa yako huyo. Anakwambia, unaonaje tufanye vitu eh? Vipi? Wewe unaonaje? Au anakwambia, hii ni kawaida, nini sio nini? Huyu ni shetani. Huyu ni shetani anaongea kupitia huyu mtu. Kwa hiyo kemea unaposema toka nyuma yangu shetani. Ayu, wewe unayeambiwa usikwazike, maana nayeambiwa si wewe. Kuna roho, kuna nafsi nyingine, kuna roho nyingine ambayo iko ndani yako, iko ndani yako. Sasa badala ya wewe kukwazika, inabidi ujichunguze. Pale tunaongelea kuzivaa silaha zote za kimungu. Silaha zote za kimungu sio maji ya mitume na manabii, sio vitambaa mnavyopata kwa viongozi wenu hao. Hawezi mpendwa kufanikiwa, maana amesema silaha zote, amesema kweli, jifungeni kweli kiunoni hapa. Amesema mpendwa, akasema na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Akasema hivi, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tupatao kwa injili ya amani. Hajakwambia kwa mafuta ya nabii. Miguu yenu miguu yenu ifungiwe utayari. Uko tayari mpendwa? Uko tayari? Yani, utayari huu amesema tunaupata kwa injili ya amani, na injili ya hii ni injili ya Kristo, sio haya maneno ya manabii na mitume zenu wapendwa. Akaendelea kusema kwamba zaidi ya haya yote, zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani. Amesema twaeni ngao ya imani. Hawezi kuongea imani mpendwa pasipo Yesu Kristo. Vinginevyo utakuwa unaongea imani za namna yoyote katika dunia hii, maana watu wanaamini kila kitu. Dunia hii wanafanya ma excuses sana. Amesema ngao ya imani. Ehe. Ngao ya imani, imani yako sasa wewe unamwamini nani mpendwa? Je, wewe unamwamini Yesu au unamwamini nabii na mitume wenu hao? Sema baba, ndiyo baba. Oh, ongea baba. Oh, baba yetu. Baba yetu. Baba yenu nani mpendwa? Hao ndio mchungaji. Hao ndio nani? Mchungaji ni huyu mmoja. Hata na mimi ninayehubiri nina mchungaji. Hata na mchungaji wenu lazima fuate mchungaji huyu mmoja, yeye aliyeutoa uhai wake, na huyu hatongelee mwingine, ni yule yule mkombozi wetu, yeye anayeishi milele na milele, yule aliyeshinda kifo na mauti, yule aliyekuja akatufia mimi na wewe pale msalabani, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Sio hao waliooza na vichwa vyao vilisha sagika sagika na kupondeka pondeka. Yeye yu hai, alifufuka, wakamuona, wakashuhudia amefufuka. Na alipofufuka mpendwa, alikuwa na mwili mwingine ambao ulikuwa ni mwili ambao ni wa utukufu. Yaani hahitaji tena kupanda gari ya nabii yenu kama nabii yenu anavyosema. Akija Yesu airport atanihitaji mimi nimbebe kwenye gari zake. Taka taka mavi hayo kwa jina la Yesu Kristo washindwe. Na wao wanasema ni mtumishi wa Mungu, mtu wa namna hii. Yeye hahitaji gari mpendwa. Haya ni mavi ya duniani, takataka za duniani. Mtu anakuwa maarufu eti amenunua gari ya milioni 40, hata nunua gari ya mabilioni. Nasema nunua gari au ndege. Ndege mpendwa, sisi haututishi kwa sababu wote tunakufa. Na ndio maana usiweke imani yako kwenye vitu hivyo ambavyo unavyo, maana watu wengi vitu hivyo vimewakosti maisha yao, ndivyo vimesababisha vifo vyao. Wamekufa kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Kwa hiyo wewe mwamini Yesu, maana yeye amekuja ili kwamba uwe na uzima, tena uzima tele, uzima wa milele na milele mpendwa. Na ndio maana siku zote tunakuita njoo kwa Yesu, tubu dhambi, acha kujidanganya eti mimi ni tajiri, naheshimika, najulikana majina. Anayekufahamu ni mwanadamu. Mpendwa, kujulikana kwa wanadamu sio shida. Mimi inawezekana sijulikana kwa mtu yeyote, hata mchungaji wenu, askofu wenu, dhehebu yenu, dhehebu lenu, dini lenu au dini yenu hawanifahamu mpendwa. Lakini akinifahamu huyu mmoja tu, yani nikijulikana kwa huyu mmoja tu, jina langu limejulikana na limeandikwa huko, na huyu ni Yesu. Haya mengine ya duniani I don't care. Yaani haya mengine yaliyobaki sijali mpendwa. Na ndio maana tunahubiri injili za kutoboa na kuwarudisha watu kwa Yesu, watoke kuzimu waje kwa Yesu kwenye uzima tele. Mpendwa, kama hujampokea Yesu, kama wewe umekalia dini tu na vyeo, kupambana vyeo, niwe na mimi nataka nimuondoe mkuu wa kanisa la Pentekoste. Jamaa kwanza hajasoma vizuri. Kama unavyoona siku hizi wanasema yule kwanza hajasoma hata theolojia, anahubirije? Anahubirije? Kwa hiyo wewe theolojia inatoa na Roho Mtakatifu. Hao ujinga nao uliopitiliza ndio huu. Ushetani uliopitiliza ndio huu hapa. Yaani wewe unaona kusoma umepata na Roho Mtakatifu. Hapa ndio tunaona watumishi wa kweli. Sisi wengine tunakemea dhambi kwa kila neno tunalotokalo vinywani mwetu, kwa sababu tunaamini kwamba yeyote anayeishi katika ufalme wa nuru lazima atoe nuru, watu waione nuru na aweze kumtukuza Baba yetu wa mbinguni. Wajue kwamba sisi ni nuru, Tunaishi katika upya wa uzima, tumefanyika kuwa viumbe wapya, sio kuvaa kama maraya. Mnafanya, mnaishi na mnaenenda mpendavyo. Na kipindi neno la Mungu linasema wazi, kama unasema uko ndani yake, yani hauna budi kuenenda alivyoenenda yeye Yesu Kristo. Na kwa yote unayoyatenda lazima utende kwa haki, katika haki mpendwa, kwa lugha nyingine katika utakatifu. Haya ni maneno usiyoambiwa. Injili hii mtu anaweza kuhubiri maneno haya miaka elfu na elfu mpaka anatoweka duniani na ukakuta umeurithi ufalme wa mbinguni. Sio haya kuonyesha una misamiati mikubwa au ni mwanafalsafa nzuri unatufumbulia mambo ya dunia. Hatutaki kujua Marekani wana mipango gani, tunataka kujua Yesu. Kwa Yesu tunapata nini? Kwa hiyo haya yote yakija, tunajua sisi tukiwa ndani ya Yesu Kristo, pendwa, kufa ni faida, anakuishi ni Kristo yeye mwenyewe, hakuna mwanadamu mwingine. Sasa acheni kufuata maneno ya wanadamu. Pendwa, tuzivae au vaeni silaha zote za Mungu. Amesema na anaendelea kueleza mpendwa, amesema ngao mpendwa ya imani, ngao ya imani. Watu wengi hawamwamini Yesu, walokole wengi hawamwamini Yesu, Wakristo wengi hawamwamini Yesu, waenda makanisani wengi hamumwamini Yesu, mnawaamini. Yaani wewe unaenda hata kwa kanisa lile kwa sababu jamaa amejiinua, amekuwa maarufu sana, amekuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ndicho kinachokufanya wewe uende kwenye kanisa lile, au wewe umekuwa mtu wa dini fulani kwa sababu dini lako unaona ni maarufu sana, ni dini lenye wafuasi wengi. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, Mungu hatishwi na wingi wa watu, wala hiyo haimshawishi. Yeye anatafuta tu mmoja. Haleluya. Anatafuta mmoja tu huyu ambaye amesimama ndani yake, anayeishi ndani yake, anayetenda kadri ya mapenzi yake Mungu, kama vile Yesu alivyosema amekuja hapa duniani kwa kazi hii moja, kuyafanya na kuyatimiza mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. So we also have to do the same. Lazima tutimize lengo la Mungu juu ya maisha yetu hapa duniani. Hujaletwa hapa mpendwa uwe Freemason, uende kupata utajiri na vitu vyote vya duniani, na mwisho wa safari hii umkose Yesu Kristo au ukose ufalme wa mbinguni. Hakuna kitu kibaya kama hiki. Hakuna hasara kubwa kuzidi hasara hii mpendwa, maana hii ni hasara mbaya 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 sana. Sijui wewe siku ya leo umesimama wapi mpendwa, sijui umesimama wapi, maana Yesu anarudi muda wote. Kwa hiyo anasema mpendwa, imani, imani katika Yesu Kristo. Amesema ngao, haleluya, ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Oh, kwa hiyo mwovu kuna mishale anakupiga mpendwa. Anasema mishale ya yule mwovu ni mishale ambayo anasema yenye moto, ana ni mishale ya mwovu. Kwa hiyo shetani anakupiga mishale ya moto. Wewe unajua mpendwa, inaweza kuwa ni mapito unayopitia kwenye maisha, anaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni kukataliwa, inaweza kuwa ni kutokubaliwa na watu wengine, anaweza kuwa ni kudharauliwa. Mpendwa, usikate tamaa. Mimi nasema na narudia kwamba katika dunia hii, uwe wa rais wa nchi, uwe amri jeshi, uwe ni kamanda majasusi, majemedari wa vita, uwe ni mtu mwenye cheo cha namna gani, mbunge wa bunge la Ulaya, Umoja wa Nchi za Ulaya, au bunge la dunia, uwe ndio unaongoza hayo, uwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, uwe rais wa Marekani Donald Trump, uwe nani, pendwa, nakwambia hivi, yani hakuna mwanadamu yeyote aliye na thamani kuliko mwanadamu mwingine. Nisikilize vizuri, nakwambia siku ya leo. Na ndio maana hata mtoto ambaye yani mimba ambayo imetungwa, yule ni kiumbe, ana thamani, ana haki kama wewe ulizonazo. Ufahamu hivyo. Wewe kama unaona vingine, wewe ni shetani. Wewe ni shetani na umejaa ushetani. Shetani mpendwa. Kwa hiyo sijui mapito au shetani anakupiga mishale ya namna gani, wewe mwenyewe ndio utajua. Lakini mpendwa, amesema wewe unachotakiwa kuvaa ni ngao ya imani. Ukiwa na ngao ya imani utaweza kuzima mishale hii. Wakristo wengi imani imewashinda. Kama nilivyosema, wanaamini manabii, wanaamini wachungaji, maaskofu, mashehe, manani, manabii wa uongo hawa, mitume wa uongo wa kizazi hiki, wahubiri wa injilisti ambao ni wanahubiri tumbo, wanawafuata hawa tu, wanawaamini wao Hata Yesu hawamwamini. Paulo nakwambia mwamini Yesu, atende asitende, akutoe kwenye hali ulionayo, asikutoe, akusaidie asikusaidie. Mwamini Yesu, imani inayoweza kuzima. Imani mpendwa, inayoweza kuizima mishale hii ya mishale yote yenye moto itokayo kwa mwovu huyu. Anasema ni imani, imani ya kumwamini Yesu Kristo peke yake, sio kuweka imani kwenye maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, chumvi za upako, kumwamini manabii au naniamini mimi kama naponya. Mimi siponyi mpendwa, nasema mimi siponyi. Hakuna binadamu yeyote anayeponya duniani hapa. Ninakwambia hili, ukiwa na akili timamu utaelewa nasema nini. Hiyo ya kusema oh, jamani na upako kweli, angalia miujiza, miujiza. Hakuna mwanadamu anayeponya. Eti analeta misukuro. Aleta misukuro, hajasema jina la Yesu. Au misukuro ni misukuro. Kama ni misukuro wake hatujui mpendwa. Tunatakiwa kusikia jina la Yesu, jina la Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo, sio watusemee Yesu Yesu. Oti inakutamkia baraka katika jina la Yesu. Alafu nyinyi mnasema amen. Amesema Yesu, hajasema Yesu. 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 Ndio maana unatakiwa kujua mpendwa, uko mahali gani? Kwa hiyo akasema imani inayoweza kuzima, anani silaha ambayo inaweza kuzima hiyo mishale. Mishale. Wewe ambayo mishale inakuchoma, inakuunguza ya maovu shetani. Pendwa, amesema ni imani tu katika Yesu, sio dini, sio kanisa, sio dhehebu, sio nabii, sio kumwamini mtume, sio kumwamini mchungaji, askofu, mwinjilisti, mhubiri yeyote, walimu wa neno wanaojitoa walimu wa neno na kuamini maneno yao. Pendwa, tuendelee kusoma, usikilize vizuri. Akasema pia vaeni chapeo ya wokovu na mvae, anasema chapeo ya wokovu. Ya wokovu. Na hii wokovu mpendwa, unajua unapatikana kwa nani? Vaa chapeo ya wokovu. Na wokovu najua mpendwa haupatikani kwa nabii, ni kwa Yesu, wokovu kwa Yesu. Akasema pia amchukue upanga wa Roho. Oh, kuna upanga wa Roho. Sasa wewe hauna hata Roho Mtakatifu, haujui, hauwezi hata kunena kwa lugha, hujajazwa Roho Mtakatifu. Unafuata tu wale wahubiri wanaokuambia, oh, hizi kunena kwa lugha ni ushetani, kwa sababu tumeona mambo mengi ya uchafu yanatendeka. Ya uchafu. Ndio unasema kwamba ai, huku kunena kwa lugha sio kwa kweli. Kama una feki ni wewe mwenyewe, lakini kama una Yesu, lazima uwe na Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, wote watatu, utatu mtakatifu uwe ndani yako mpendwa. Kwa hiyo akasema upanga wa Roho ambao ni nini? Akasema ambao ni neno la Mungu. Pendwa, upanga wa Roho amesema nini? Ni mafuta ya nabii. Amekwambia kwamba upanga wa Roho, amekwambia kwamba ni maneno ya mchungaji. Amekwambia kwamba upanga wa Roho ni maneno ya askofu wenu. Amesema hapa eti upanga wa Roho ni maneno ya Papa Francis. Umesikia neno la Mungu linasema kwamba upanga wa Roho ni maneno yangu. Amesema upanga wa Roho ni neno la Mungu. Na neno la Mungu mpendwa, haiwezi kukaa ndani yako kama hauna Roho wa Mungu. Hauwezi kuelewa neno la Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli anayeweza kukufundisha mpendwa, ukaelewa vizuri maandiko matakatifu na neno la Mungu likakaa ndani, likakaa kwa wingi ndani yenu. Sio hii ya kumemorize. Yani paka unajilazimisha. Yani neno la Mungu linakaa kichwani lakini haliko ndani yako. Maana hii ndio tofauti. Hawa wasomi wana theolojia, maneno ya Mungu yamekaa kwa wingi vichwani, lakini huku pako empty. Ndio wanaona wanazini, wanaroga, yani vyote wanafanya, na wanawaambia nini? Fanyeni vyote mnavyotaka. Na hao ndio neno la Mungu linasema kwamba hao ndio wadogo katika ufalme wa Mungu, wale ambao hawatii amri ya Mungu mpendwa. Halafu wanawafundisha na ninyi mfanye vivyo hivyo wanavyofanya, yani msitii amri ya Mungu, mseme mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo akasema mpendwa, achukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu mpendwa. Na akasema hivi, anasema mkiomba kwa Roho. Unaona? Kwa hiyo waabudu wa kweli ambao Mungu anawahitaji, Au waabudu halisi. Waabudu halisi ambao Mungu anawahitaji ni wale wanaoabudu katika kweli na katika roho. Kwa hiyo na kuomba, amesema tuombe katika roho. Roho mpendwa, tuombe katika roho, amesema siku zote. Sasa wewe ulikuwa unaona watu wanaomba katika roho, anaomba hauelewi, unaanza kusema wewe amechanganyikiwa, na watu ndio wanaanza kutafsiri. Oh, neno la Mungu linasema hivi, mtu akinena kwa lugha hakuna anayetafsiri au huyo anabidi akae kimya. Wewe unatafsiri maandiko matakatifu ukitumia akili zako hizi ndogo sana, finyu sana mpendwa. Ombeni Roho wa Mungu awafundishe, awape kuelewa na kuyatambua maandiko matakatifu. Wapendwa, tuache kufuata njia zetu na mawazo yetu na vile tunapenda sisi. Mpendwa, tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu. Amesema tuombe katika Roho, na akasema siku zote, siku zote. Hajasema siku moja, anasema siku zote. Akasema siku zote, akasema katika sala zote na maombi, katika sala zote na maombi. Amesema tuombe kwa Roho, kwa Roho. Usitumie Kiswahili mpendwa, sasa kutumia Kiingereza. Oh, I destroy and I break every stronghold in Jesus' mighty name. All these kind of things. Anasema ombeni kwa Roho. Rekosi andalaboria rabas. Mtu haelewi mpendwa, unasema nini? Haleluya. Oh, unajazwa na Roho wa Mungu, unanena pale, haongei mpendwa, hauombi ili kwamba wanufaishe wanadamu. Ni mawasiliano kati ya wewe, unaongea na baba yako wa mbinguni. Maana Roho wa Mungu, huyu Roho ndiye anayejua kabisa utaomba nini. Sio hivi vya kwanza kufikiria useme misamiati mikubwa mikubwa mikubwa, El Shaddai, Elohimu, Alfa na Omega, wewe uliye Yehova, uliyekuwepo, unatenda. Unamtishia nani mpendwa? Sio maneno unayosema katika Roho, umaanishe uwe halisi. Acheni kufeki. Akasema sala zote na maombi siku zote, mpendwa, tuombe katika Roho. Ndivyo maandiko matakatifu yanasema, akisema mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo ukesha mpendwa, maana wewe ni askari aliye vitani. Kwa hiyo wapendwa, tusilale. Amekwambia silaha mpendwa ambazo unatakiwa kuwa nazo. Amesema kweli kiunoni mwako mpendwa. Akasema pia, akasema na silaha nyingine ambayo amesema hapa, kuvaa dirii ya haki kifuani. Akasema na miguu yenu ifungiwe au tayari tupatao katika injili ya amani. Haleluya! Ndio maana sisi wa Kristo hatuhamasishi vurugu au kuwachukia maadui zetu au wanaotutesa watesi wetu. Pale tunafundisha kuwapenda na kuwaombea watesi wetu. Huyu ndio Mkristo wa kweli. Akasema mpendwa, azalia yote haya, akasema twaeni ngao ya imani, ambayo hiyo itakusaidia na itakuwezesha wewe kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu shetani. Na akasema kuvaeni chapeo ya wokovu ambayo ni kupatikana katika Yesu Kristo peke yake. Na akasema chukueni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, sio neno la mwanadamu, sio maneno ya nabii wenu, maneno ya Mungu, neno la Mungu mpendwa. Na akasema pia, akasema vizuri, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi mpendwa. Akasema mkikesha kila wakati, yani wewe uwe askari aliyeko vitani. Unajua nchi ambayo iko vitani mpendwa, askari wako tayari, yani wakisikia kakitu kokote wako tayari kutumia silaha sahihi, maana wanafahamu, wanajua silaha ambayo inahitajika kwa wakati ule, kutokana na shambulizi ambalo limekuja mpendwa, watajua na wao wajibize kwa kutumia silaha gani. Kwa hiyo mpendwa, silaha umezifahamu ambazo neno la Mungu linakwambia au nasema wazi, vaeni, vaeni wapendwa, vaeni silaha zote za Mungu. Mpendwa, ni maneno haya, wewe ukiitambua au ukijua siri hii, ukiwa mgonjwa utakimbia kwa nabii. Katika hali yoyote ambayo unapambana nayo, hautatafuta kwa mwanadamu, bali utakuja kwa Yesu ukiamini au ukijua wazi kwamba mpendwa, haleluya, yeye huyu Atatenda mpendwa, na hata asipotenda bado utamwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, nakubariki katika siku ya leo na ninakushukuru sana kwa kusikiliza ujumbe huu, na niamini kwamba ujumbe huu umefungua macho yako ya kiroho, na sasa hautaweza kupotoshwa tena na hawa manabii na mitume wa uongo ambao wametesa na kuharibu maisha ya waumini wengi na waenda makanisani wengi na warokole wengi. Mpendwa, ubarikiwe katika siku ya leo kwa kupokea maneno haya, nami ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.